Niwapongeze swala la usimamizi wa miradi. Mwenyekiti, halmashauri yako tumejitahidi katika usimamizi wa miradi, pamoja na kwamba kuna changamoto ndogo ndogo. Changamoto hizo mkifanya kazi kama timu, hasa idara ya ujenzi, mnaweza mkafika mbali. Kwenye usimamizi wa miradi, mwenyekiti, muangalie idara ya manunuzi. Kwenye manunuzi sio mnaletewa tu taarifa tumenunua. Je, hivyo vilivyonunuliwa vinaenda na soko? Ndio bei ya soko? Sio taarifa inawasilishwa tu. Naambia mwenyekiti, tumefanya manunuzi ya shilingi bilioni 1.1. Kwenye bilioni 1.1 umenunua nini? Kwa sababu tunafahamu bei ya soko na manunuzi ya saizi, tendering ya saizi ni tofauti, kwa sababu fedha zinaletwa kwenye akaunti kwanza. Hatuna shida ya fedha. Akisupply vitu vyake, kesho unamlipa kwa sababu hela unayo kwenye. Ni tofauti na hela huna, mimi na supply tunasubiri miezi miwili mitatu minne. Ni tofauti, manunuzi ya saizi ni tofauti. Kwa hiyo sitarajii mtu aseme mimi ingekuwa kwa mfano sisi tunanunuaga matairi pale ofisini kwangu pale, wanamwambia Das, tairi lako ni 750,000 kwa sababu ni bei ya serikali. Namuuliza kwa nini? Ananiambia bana, kwa sababu wewe unatumia tendering system. Nikamwambia mimi nalipa cash ngapi? 510,000. Sio kama mnanielewa? Nikamwambia mimi hela nayo kwenye account, wewe unatakiwa ulete tairi, kesho yake unapata hela baada ya siku 3. Kwa hiyo mfumo wa manunuzi wa sasa ni tofauti sana na ule wa tenda kabisa ya kutangaza na hela huna. Hela unayo kwenye account, kwa nini uongeze shilingi 200,000 na kitu kwenye bidhaa? Mwenyekiti, kuna halmashauri moja kwa manunuzi, mbao za 2x2 wamenunua shilingi 8,500 hapa hapa Bunda. Na mimi nimewaambia warudishe fedha, kwa sababu 2x2 peka unauzaga mbao ni shilingi ngapi?
Shilingi 4,000.
Shilingi 4,000. Unaelewana? Lakini mnunue 8,500. Kwa hiyo ile manunuzi naomba mkaliangalie vizuri.